Jana nilisema ya kwamba kila mtu amtambulishe mke wake. Sasa nategemea kuanzia leo, kwa sababu ni siku 5. Tunaanza leo siku ya Jumatatu, tunamaliza siku ya Ijumaa. Nategemea leo kumuona Masai Bwire anamweka mke wake, tumjue tu. Lakini natamani pia kuwaona wachezaji wa timu ya Simba Queen, na wao tukiona kwenye peji za waume zao kwamba kumbe huyu mchezaji ndio mume wake huyu, au wachezaji wa Simba, wachezaji wa Fountain Gate au wa JKT, tuwaone pia. Ni muhimu sana hili jambo. Watu wanafikiri kama ni mzaha. Ni muhimu sana kwa sababu moja, mwanamke yoyote duniani anapenda mwanaume wake ajivunie mwanamke wake. Yaani kwa mfano kama mimi ninapenda mke wangu ajivunie mimi, na yeye mke wangu anapenda kuona mimi najivunia yeye. Yaani Maria huko aliko anajisikia furaha kuona kwamba mimi mume wake najivunia. Na hiyo inaongeza ujasiri na mapenzi yanaongezeka, na confidence ya mwanamke anapotoka katikati ya watu inakuwa iko ya hali ya. Sasa wewe kweli unapendwa alafu unafichwa. Na wengine nimepata taarifa amewekwa kwenye status, una view wewe mwenyewe tu. Sasa siku ya Jumatano nitawaambia wanawake wote wa nchi ya Tanzania namna gani ya kuunlock, ujue siri ya kwamba unajiona mwenyewe tu kwenye status au la. Kwa hiyo ukiona mume wako kwa kupost kwenye status, mwambie baba, si una page ya Instagram, mbona uniweki? Tusiishie huku tu, twende na hii dunia. Twende na kwenye Facebook. Twende, hata kama basi weka hata kwenye profile picture yako niwepo. Tunataka tuwape haki yao wanawake kwa kazi nzuri wanaoifanya. Ili tunapokwenda kusherehekea hiyo siku ya tarehe 8, basi mwanamke anayeingia kwenye uwanja kumpokea Mheshimiwa Rais ana confidence ya kwamba hata mme wangu, kwanza ukikaa nao unawaangalia tu hivi, mmeona? Mmeona huko mimi ninavyo, mliona kwenye page ya mme wangu? Kwa sababu tusipofanya hivyo tunajivunia nini sasa kama hata wapenzi wetu hatuwezi kuwatambulisha kwenye public? Kuna mtu ananiambia bana, unajua hili jambo, hasa wanaume wameshaanza kulalamika. Unajua hili jambo bana, unataka kutuharibia. Mimi nakuharibia, unajaribia mwenyewe. Kwanza kuwa na wanawake wengi ni gharama. Sasa sijui kwa nini wewe, mimi nataka kukusaidia kupunguza hiyo nini? Hiyo gharama, ujulikane uko naye mmoja tu. Na wale wakina dada ambao hamtapostiwa kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa, yani wewe hujioni kokote kule. Siku ya Jumamosi baada ya zile sherehe tutakapokuwa tumemaliza, tutawapa njia ya kutoka kwa hicho kifungo. Hakuna maumivu makubwa sana mtu anaweza kuyapitia kama ulizani huyu ndio wa kwako, kumbe sio, au ulijiona wewe ndio wa kwanza, kumbe kwenye listi uko namba 9. Sasa ni wasii sana wanaume, tutoke tuwatangaze wake zetu, tujivunie wapenzi wetu, na dunia ijue ya kwamba tunathamini michango yao katika maisha yetu. Kwa wale ambao mtashindwa kabisa kufanya, labda mbadilishe dini muweze kuwa mapadri wote. Sasa itakuwa ni ngumu kujitangaza padri katikati ya umri wa miaka 40. Yaani wewe unasema kama unajua sisi mashehe, sisi mapadri bana, sisi hatuna wake. Lakini nawatakia kila laheri na zoezi hilo. Challenge yetu tunaianza leo na rahisi tu. Wewe ukimposti unaandika tu hashtag ni Arusha Machi tarehe 8. Inatosha. Yaani wewe ukiposti wa kwako, na mimi baada ya muda si mrefu naenda hewani kuandika tu, naweka picha ya mrembo wangu pale na hashtag yangu Arusha tarehe 8 Machi. Sasa na wewe nisaidie tu kama kweli una ujasiri wa kwamba huyo ni wa kwako. Na pia wanaume niwasaidie tu, hii ni dawa pia. Kwa sababu watu wanafikiri wanaume tu ndio wana njia nyingi na wanawake wanazo pia. Kwa hiyo hii ni dawa pia, wewe muweke pale alafu uone kama kuna wanaume wengine watapiga kelele, itakusaidia pia kujua kama ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya watu wengine na moyo wako uliweka kwenye sehemu ambayo sio stahiki. Lakini otherwise nawatakia maandalizi mema.